Hamna mhudumu.
Kilichotokea juzi,
Na leo tunakujaza kwa staili nyingine. Hatuweki mkono, tunakujaza kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye unyayo. Mwili wako wote unapokea, unapokea. Baba, huyu ana hofu. Mzuie, sitaki aje chini. Kwa sababu hajaonja pendo lako. Leo nataka aonje pendo lako. Uko tayari kupokea?
nafikiri wengi wenu mliona, lakini ndani yangu
Hiyo kamera ya kanisa.
mimi ziliingia nguvu nyingi kupita uwezo wa mwili wangu. Kwa hiyo mimi nachotaka kuambia ni kwamba mwili wangu ilikuwa nguvu kubwa ikaingia ndani yangu, ikaniletea kama kutapika, ikawa siwezi hata kuelezea. Ufahamu wangu ukawa haupo tena, nikawa sijielewi, nikawa tu niko huko kwenye ulimwengu ambao sijui. Baadaye hata nilipofika nyumbani, hali yangu ikawa, mwili wangu yani ukawa nina nguvu ambayo mwili hauwezi kuubeba. Yaani mwili unaniuma mpaka mwili unauma. Nataka kutapika lakini mimi ni mwoga, sipendi kutapika. Nataka kutapika juu sinajizuia. Nikinywa unasema labda nikinywa maji nitakaa vizuri, hakuna. Mpaka nikaanza kujiuliza, ni nguvu ya Mungu kama kuna kitu kingine kilikuwepo labda ndio kina, yaani kuna kitu mpaka ifika hali fulani nikawa sielewi ni nini kinaendelea ndani yangu. Nguvu ni nyingi. Nilimwambia, nikamwambia Lija, sauti kwanza ikawa haitoki, sijisikii kuongea. Alafu baada ya kulala nikawa na usingizi mwingi, ninalala hiyo siku ile hata kazini sikwenda. Nimejaribu kuamka leo. Na hata sasa hivi nawaambia mimi yani niko kama mlevi mlevi.
Siku gani hiyo ilikuwa?
Lakini sijanywa gongo wala nini. Ndio hivyo.
Ilikuwa Jumaa ngapi? Jumanne ama Jumanne? Jumatano?
Jumatano.
Jumatano, siku ya kushiriki.
Jumanne.
Jumanne. Leo ni Ijumaa. Ndo ameamka. So yeye anasaidia matatizo.
Kwa hiyo vingine hata siwezi kuwaelezea mkaelewa. Yaani viko ndani, mwili huko kila mahali huko kunaniuma. Viungo vyote vimeshughulikiwa sijui kwa namna ya ajabu kabisa.
Ndani ya moyo wako upendo unausikia?
Acheni.
Hiyo ndo nataka ehe.
Ndio swala la kumsifu na kumtukuza Mungu hilo likiingia ndani yetu sawa sawa, hilo likiingia ndani ya kila mmoja wetu hilo, hatutahitaji maombi, hatutahitaji kwenda mlimani, hatutahitaji kuwekewa mikono, hatutahitaji sijui kitu gani, mambo yote yatakuwa hicho kitu hicho. Ndio maana mwalimu hapa, hicho kitu hicho,
Unaweza ukadhani unahitaji hela, hauhitaji hela.
hiyo shauku hiyo, hiyo shauku hiyo ikikaa na kufurika kwa wingi ndani yetu, hatutahitaji mengine.